Kupiga story all the way from Sweden to Tanzania. Aisha, mambo vipi?
Poa.
Pambano limekwisha, mnaonekana mna furaha. Twaha Kiduku ameipeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Nini neno lako kwake?
Hongera kwake. Nimefurahi alivyopambana na aendelee hivyo hivyo.
Ukiachana na Twaha, kwako wewe bendera ya Tanzania imekuwa iko mikono salama kwako. Nini una cha kuambia Watanzania 2023, mwaka unakwenda mwishoni, unakwenda kutamatika?
Nitaendelea kuambia kwamba nitaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri na naomba waniamini kama wanavyoniamini na inshallah nitapeperusha vizuri.
Watanzania wengi wanatamani kukuona klabu kubwa kwa sababu wamesha kuona ukicheza UEFA, umecheza dhidi ya Chelsea, umecheza dhidi ya Real Madrid. Lipi neno lako kwenye hili?
Muda utasema kwa sababu hapo nilipo ni pakubwa na ile pale nilipo ni timu kubwa, na niwatolee hofu kwamba pale nilipo ni timu kubwa na inshallah nitafika mbali zaidi ya hapo wanavyotamani.
2023 ulikuwa ni mwaka gani kwako?
Ni mwaka wa naweza kusema ni mwaka wa kawaida. Yeah.
Matarajio ya kwako wewe 2024?
Nitaendelea kupambana kutimiza ndoto zangu na kuendelea kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania.
Tumeona soka la wanawake kwa sasa linakuwa. Wewe unacheza Sweden kama nitakuwa sijakosea, lakini Clara Luvanga yuko Falme za Kiarabu na ni moja ya wanawake ambao mnalipwa pesa nyingi zaidi. Oprah Clement tukumbukwe Sanga naye yuko Uturuki. Kuna wazazi wako nyumbani hawataki watoto wa kike wacheze hii michezo. Tumeona hapa kulikuwa kuna fight ya watoto wa kike wamepigana na imekwenda vizuri. Zungumza na wazazi hawa kuelekea 2024.
Wazazi hao naweza kuambia kwamba wasiwanyime watoto wao fursa ya kuonyesha kipaji. Waendelee kuwapa ushirikiano kama mtoto ana kipaji cha kupambana, kupigana ngumi, kucheza mpira, kucheza netball, waendelee kuwa support na waendelee ili waweze kutimiza ndoto zao.
Asante sana.
Nashukuru.
Pambano limetamatika, Morogoro imesimama kidedea. Ipi kwanza fahari yako wewe kama mwana Morogoro, ipi fahari yako kama Mtanzania?
Mimi kitu kikubwa nimefurahi tu kushinda leo, sababu katuwakilisha nchi, achana na Morogoro, yeye kapambana kwa nchi. Kwa Tanzania wote tumefurahi kupata leo matokeo mazuri hapa. Tunampongeza.
Watanzania wengi walikuwa wanatamani itokee KO, lakini sio jambo ambalo limetokea. Unadhani kwako wewe ilikuwa inawezekana kupatikana KO?
KO inatokeaga, mtu apangi. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa kila jambo. Imani tumepata ushindi imetosha. KO ni matokeo ya Mwenyezi Mungu tu. Siku ikitokea imetokea, ama mtu bondia anaopanga KO.
Kwako wewe binafsi na maisha yako ya mpira, 2023 na kwenda kutamatika, ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako wewe?
Huu mwaka wangu bado sio mzuri sana. Kwa hiyo hii dirisha linavyofunguliwa nitajipanga vizuri kufanya vizuri, sababu mpaka sasa hivi sina goli ligi kuu, lakini na trick tu FA Cup.
Una hat-trick ya FA. Neno la kumalizia kwa Watanzania?
Kikubwa wa support michezo yote ya Tanzania. Twaha Kiduku kapambana, kashinda, kashinda. Haina maneno mengi. Kwa hiyo tumpe support.
Asante sana.
Asante.